Mbele yako ni Assistant Inspector Zimbwe, mkaguzi kata ya Bunju.
Oya, du. Mwambie huyu. Atusumbua mara ingia huku mara atokea huku, watu huyo. Bado anatusumbua tena. Kwa nini unatusumbua? Unaingia unatoka, unaingia unatoka, kaa pembeni basi.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Yapo kwisha.
Amechezesha miguu.
Pia kituo hiki cha Boko, kituo hiki kilijengwa awali na shirika la nyumba la taifa. Kilijengwa na kukabidhiwa kwa jeshi la polisi mwaka 2009. Kituo hiki kilifanya kazi kwa muda mfupi sana, muda wa miaka 4 mpaka 2013 kilipofungwa. Kwa kipindi hicho ambacho nilichokitaja, idadi ya watu wakazi wa maeneo haya hawakuwa wengi, walikuwa wachache, hivyo hata matumizi ya kituo hayakuwa makubwa. Lakini kabla ya kukabidhiwa kituo hiki, uongozi wa polisi kutokana na umbali uliopo waliomba mkuu wa kituo ambaye atakabidhiwa aweze kupatiwa nyumba. Hivyo tulikabidhiwa nyumba pamoja na kituo ambacho mkuu wa kituo alikuwa akiishi katika nyumba hiyo kabla hajastaafu. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni hasa ya kituo hiki ilikuwa ni kuwasaidia wananchi waliopo maeneo haya ili waweze kupata huduma kwa karibu kutokana na umbali uliopo wa vituo vikubwa vilivyopo katika wilaya yetu hii ya Mabwepande.
Changamoto pekee ambayo ilisababisha kituo hiki kikafungwa, kwanza uchache wa wakazi wa maeneo haya kwa kipindi kile, kwa hiyo hata matumizi yake hayakuwa mazuri. Na pia baada ya kustaafu huyu mkuu wa kituo alikuwa hapa na ule uchache uliokuwepo, basi askari wengine walitolewa na kwenda kufanya kazi katika maeneo mengine.
Weza kuishi bila jeshi la polisi? Hilo ndio swali. Wanaosema hapana waseme hapana, wanaosema ndio waseme ndio, wanaosema tena hapana. Kwa hiyo nimeona hapana ni asilimia 99.99. Tuwapigie makofi jeshi la polisi wilaya ya Kinondoni. Juzi tumeanza kazi hapa kuhakikisha kwamba panyarodi hawatusumbui, na tumefanya kazi nzuri sana. Usalama upo, wamekamatwa na hatua za kisheria zinaendelea. Tuwapigie makofi jeshi la polisi wilaya yetu ya Kinondoni wakiongozwa na RPC wetu Kamanda Mtatiro. Kazi hiyo ni kubwa sana. Naomba pia niwapongeze wadau wote ambao mmeweza kusaidia jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kituo hiki kinasimama katika eneo letu hili. Tuwapigie makofi wadau wetu wote wako hapa. Naomba nisiwataje wote, lakini asanteni sana wadau wote ambao mmeorodheshwa hapa na usidi wetu mkiongozwa na wenyeviti wetu kwa kusimama na kufanya yote haya yakatendeka katika wilaya yetu ya Kinondoni, eneo hili la Boko, upande wa Mabwepande, katika upande wa jeshi la polisi. Asanteni sana, na sisi kama serikali tunawashukuru kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mjipigie makofi mengi watu wote wa huku Boko, kata ya Bunju. Maelekezo yetu ni kwamba mitaa yote, kata zote 20 sasa kuanzisha mara moja jeshi hili la kwetu, mkisimamia jeshi la polisi kuanzisha ulinzi shirikishi, kwamba mpaka ikifika mwezi wa 12, maana kamanda RPC amesema miezi mitatu wanakamilika, wanakuwa wameshafundishwa. Kwa hiyo kuanzia sasa ikifika mwezi wa 11 katikati, tutazindua mamitaa yetu yote ambayo bado haijakuwa na ulinzi shirikishi, ili tuweze kuwa na ulinzi shirikishi. Wenye viti, naomba ile kwenye vikao vyenu tunakuja mkalianzie kazi. Wenye viti oye! Na hiyo ni ajenda yetu ya kwanza katika vikao vinavyokuja vya kikatiba, ili kuhakikisha kwamba kila mtu anashiriki katika ulinzi shirikishi, ili tumunge mkono wa RPC na mausidi wetu, maeneo yetu yawe salama. Sawa ndugu zangu. Lakini kwa ufupi lingine, kwa sababu ya muda wetu, maana tuna mgeni mkubwa anakuja hapa, nimesikia changamoto ambazo zimesemwa hapa. Sasa hiyo ni ajenda yetu kama wilaya yetu au mkoa wetu wa kijeshi la polisi ya Kinondoni, kwamba vituo vyetu vyote vidogo vya polisi ambavyo havijaanza kazi tunajipa miezi mitatu. RPC tujipe miezi mitatu. Ndani ya miezi mitatu vyo vimekwisha, na tutaanza kata kwa kata. Vyote ambavyo havifanyi kazi vianze kufanya kazi miezi mitatu kuanzia sasa. Tuwashirikishe wadau kwenye kata zetu, na sisi tunaingiza kwenye kamati yetu ya usalama kwamba maeneo yote ambayo sasa OCD Kono umetaja hapa, Salasala sijui wapi, tunaanza nayo wiki ijayo. Wadau wapo na wako tayari, na mimi nitaongoza shughuli hiyo ili tuzindue kituo kimoja baada ya kingine. Kinondoni oye! Na changamoto ya hapa, kwa sababu wadau umeshaanza hii hapa. Mheshimiwa Diwani, tumpige makofi Mheshimiwa Diwani, ndugu yangu hapa. Kazi yake ni kubwa sana, mzee wa KMC. Tumpige makofi mengine mengi na mengi. Sasa naomba mtuletee barua ya kuomba eneo hili. Mletee barua. Maana serikali inafanya kazi kwa maandishi. Ili iende kwa mkurugenzi pale, na mimi nitaweka msitizo tupate kipande pale tuanze kazi ya ujenzi wa nyumba za askari wetu katika eneo hili. Na mimi niko tayari kuambia wadau, tuna kiwanda hapa cha simenti RPC Mtatiro.
Yes sir.
Tukiwaambia tu wale hawezi kutunyima simenti hapa. Wananchi wa Kinondoni kuchangia ulinzi shirikishi ni takwa la sheria ndogo ndogo za wilaya yetu ya Kinondoni. Kumekuwa na changamoto ya kutochangia ulinzi shirikishi. Ninyi kwenye vikao vyenu vya mtaa, mitaa yote 106 ndio mnaamua kwamba katika mtaa wenu ni shilingi ngapi ili kazi ya ulinzi shirikishi iendelee. Maelekezo yangu ili tuweze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono RPC wetu hapa Mtatiro, tuunge mkono mausidi wetu. Kikao kinakuja, ajenda hii iwepo, mkubaliane kwamba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ulinzi shirikishi unaendelea, kwa sababu swala la ulinzi ni swala mtambuka, ili mjue kila mtaa wenu mnatoa shilingi ngapi. Na ndugu zangu, kaya kwa Dar es Salaam ndio familia. Kwenye nyumba moja inawezekana kuwa kuna familia zaidi ya moja, maana nyumba ya Dar es Salaam hapa Kinondoni hapa wengi tunapanga, si ndio ndugu zangu?
Kwa hiyo ukisema kwamba kila kaya, maana ni kila familia watachangia ulinzi shirikishi. Hilo mliweke liingie kwenye minutes ili kuhakikisha kwamba wilaya ya Kinondoni sisi kunakuwa na usalama wa kutosha kama ulivyo sasa. Kinondoni oye! Wazazi na walezi tuwalee watoto wetu wakae sawa sawa, maana kama hawatakuwa wema jeshi la polisi litawafikia. Hatuwezi kukubali sisi tuna vijana ambao wanasumbua watu wetu wa Kinondoni, kunaondoa amani. Hatutakubali swala hilo. Kwa hiyo walezi na wazazi tulee watoto wetu vizuri ili kuendeleza usalama wetu katika eneo la Kinondoni, hasa katika wilaya yetu ya Kinondoni. Na kubwa lingine, wananchi wa Kinondoni, kama kuna watu hamuwaelewi au mnawaelewi hivi, tunao maofisa wetu wa ukaguzi wa jeshi la polisi, tutoe taarifa kwao, kwa mtendaji wa kata toa taarifa kwao, ili hawa watu mkitupa taarifa, mimi hapa na RPC tutatunza siri. Maana kuna wengine wanaogopa kutoa kusema kwamba wakisema kwamba utajulikana, hautajulikana. Na wahakikishieni sisi Kinondoni, mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na ndugu yangu hapa kamanda wetu RPC Mtatiro, kamishna msaidizi, tumeshawaelekeza watu wetu kutunza siri. Naomba tafadhali mtuambie, ukikaa kimya wewe ndio ulikuwa ndio wa kwanza kuondoa usalama kwenye eneo lako. Sasa hebu kuwa wa kwanza kutoa hizo taarifa ili tuweze kwenda pamoja.
Kwa majina naitwa Mtatiro Kitinkwi, kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi na ndio kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni. Ndugu wanahabari, nawashukuru sana kwanza kwa kuwepo mahali hapa, na kama nilivyosema wakati wa hotuba yangu, Jeshi la Polisi tunayo hiyo programu ya kushirikiana na jamii katika masuala mazima ya ulinzi. Kwa hiyo programu hizi zinaenda sambamba na uwepo wa wakaguzi wa kata. Wakaguzi wa kata kwenye kata zetu wana kazi kubwa ya kutoa elimu, lakini na kuhamasisha uanzishwaji wa vikundi vya ulinzi, ambapo kwamba sisi polisi hatuwezi kuwa kila mahali. Kwa hiyo kwa uchache wetu huwa tunashirikiana na hivi vikundi ambavyo vimeundwa. Tunayo mitaa 195 katika mkoa wetu wa Kinondoni kipolisi. Kwa hiyo katika hiyo mitaa tunahamasisha angalau mitaa hii iwe na vikundi, na kama mlivyoona wenyewe kwamba tulikuwa na kikundi ambacho kimehitimu mafunzo. Mafunzo yale ilikuwa ni kwa ajili mahususi kabisa kwa ajili ya kuwajengea uwezo na kuwapa zile mbinu za kufanya huo ulinzi, na huo tunashirikiana nao. Na mitaa ile ambayo ina vikundi hivi imethibitisha kabisa kwamba ina uwezo mzuri wa kujilinda, na tumewapa mafunzo ambayo tunahakikisha kwamba hawawezi kuvunja sheria wao wenyewe kwanza, hawawezi kuvunja sheria, lakini wanasimama imara katika kuzuia na kupambana na uhalifu. Na wito wangu mimi kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni ni kuwahamasisha wananchi wasiwe wavivu wa kutoa michango yao, lakini pia wasiache kushiriki kwenye ulinzi. Wale ambao wanatoa michango basi wasiwe wazito, watoe michango hiyo kwa sababu ni wajibu kwa mujibu wa sheria ndogo ndogo zilizotungwa na halmashauri ya Kinondoni. Na wale ambao hawako tayari kutoa michango basi zipo sheria ambazo zinawashughulikia, na sisi kama jeshi ambao ni wasimamizi wa sheria hizo tunawataka pia watii sheria hiyo, na wasipofanya hivyo basi tutawashughulikia. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba kituo hiki ambacho leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezindua tunakitegemea sana, kubwa kabisa katika kuzuia uhalifu. Kuzuia kwa maana ya kwamba wale ambao ni vikundi vya ulinzi shirikishi tunawapatia mafunzo, watafoleni hapa jioni, watapata miongozo, watapata maudhui, watapata elimu zaidi ya kuwakumbusha siku hiyo malengo, kazi za kwenda kufanya, lakini na namna ya kuzifanya kama sehemu ya kuwakumbusha kabla hawajaingia kwenye doria, ili waweze kutenda kazi kwa mujibu wa sheria, wasiwaonee wananchi. Lakini tunao pia askari wa jeshi la polisi ambao wataanza kuhudumu kwenye hiki kituo leo na siku nyingine zinazoendelea, ili kuhakikisha kwamba Hali ya ulinzi na usalama katika eneo hili inaimarika. Lakini si hapa tu, tunavyo vituo vingine katika mkoa wetu wa Kinondoni, kule kituo cha usalama pale Bunju, kule Kimara Mavurunza. Wito wangu na hamu yangu mimi kama kamanda ni kuhakikisha kwamba vituo hivyo vinamalizika haraka, pia kwa kushirikiana na taasisi zingine na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Tutakapokuwa kwenye kamati yetu, kama alivyoahidi hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, atatusaidia kuhamasisha wadau wapatikane, watusaidie kujenga na kuhakikisha kwamba vinakamilika kwa wakati, ili tuvitumie katika kuzuia na kupambana na uhalifu kwa kuwahudumia wananchi walioko mkoa huu wa Kinondoni. Asanteni sana.
Jina langu naitwa Lazarus Anosise Mwakiposa, mwenyekiti wa mtaa wa Dovya, lakini pia mwenyekiti wa wenyeviti wilaya ya Kinondoni na makamu mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam. Leo kwenye mtaa wangu kulikuwa na tukio la kuzindua kituo cha polisi, kituo kidogo, kituo cha polisi. Kituo hiki kilikuwepo zamani, baadaye kikafungwa kwa sababu ya uchache wa makazi, lakini makazi yalipoongezeka, wananchi wote wa huku wanahitaji usalama, ndio maana tukaamua kukijenga upya kwa nguvu za wananchi. Tumekijenga kituo na mpaka sasa hivi mnavyoona, mkuu wa wilaya amekuja kuzindua pamoja na RPC pamoja na maOCD wamekuja kuzindua kituo hiki ili kianze kufanya kazi. Ni kituo kiko kwenye mtaa wa Dovya, kinaitwa Boko National Housing. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kukomesha wizi mdogo mdogo na mkubwa pamoja na panyarodi huku kwenye eneo hili, maana eneo ni kubwa sana. Walikuwa wanaripoti Mabwepande, wengine wanaenda Boko Beach, wengine Mbweni, umbali mrefu kilomita nyingi. Lakini kwa kituo hiki tatizo linakwenda kuisha. Wananchi wote wa eneo hili watakuja kuripoti hapa, kama kuna uhalifu watakuja kuripoti kwenye kituo hiki. Kwa hiyo mimi upande wangu kama mwenyekiti na wananchi wangu wa Dovya tumefurahi sana, tumefurahi mno kusogezewa kituo jirani ili tuweze kuwa salama.